Ayuha alhadhirun, ayuha almujtamiun, Waislamu wenzangu, wahudhuriaji mliopo hapa katika uwanja huu ambao bila shaka yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapa, anatuona kwa macho katika uwanja huu, anatuona wenye nyoyo za imani. Mtume tuko naye. Naombeni huko mnyamaze, naombeni mnyamaze, sitaki kusikia mtu hata akinong'ona hata jambo moja, sawa? Naomba tena asizungumze yoyote wakati huu shekhe akijiandaa kusema. Hapa mtume yupo, ukisema chochote basi jua umesema, umenyanyua mdomo wako mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaa kimya. Wakati kiongozi wangu, imamu wangu akitaka kumkaribisha Sheikh Walidi akaniambia, nataka kusema. Nikamwambia amri yako. Na walivyo watu wanachuoni, akutaka kuonyesha anamvunjia adabu mdogo wake, nikairukia maiki. Uwanja huu sihitaji idhini ya yoyote kunyanyuka, wala siulizwi na yoyote. Huu uwanja wangu, huu uwanja wa nyumbani, natambia nyumbani nilipozaliwa na kukulia, mababu na mababu zangu wakiishi nyumba hiyo hapo. Sisi hapa kwa historia niliyopewa, bibi yangu mimi mzaa mama ni kizazi cha tatu kilichokaa hapa, ile binti Ali. Mwenyezi Mungu amghufirie dhambi zake, amweke katika pepo ya Firdaus na atukutanishe naye pamoja na mtume siku ya Kiyama. Kazaliwa hapa, kaishi hapa, kasoma hapa, akisoma Jamiatu, baadaye shule ya Uhuru. Hiyo Jamiatu mnaijua hiyo, Lumumba pale inaitwa Jamiatul Islamia, wenyewe Wazaramu walikuwa Jamiatu pale. Simamisha kwanza hizo fataki, tunaongea mambo makubwa, tumeshazienjoy wakati wa Kiyama, zilimnyanyukia mtume hizo, lakini sasa kwa ruksa. Ile binti Ali kazaliwa nyumba hii, ndio nilipozaliwa na kukulia. Mimi nimezaliwa hapo, mama yangu mzazi na familia yake wamezaliwa hapo, bibi yangu alomzalia mama kazaliwa hapo, mama yangu mkuu kazaliwa hapo, babu yangu mzee Ali Zaharani kazaliwa, yeye ndio muasisi wa uwanja. Ali Zaharani mrefu kanyooka, na ndio mwenye mtaa huu. Na zamani ulikuwa ukitaka kuja huku, sijui nani kaweka jina la mtaa Bonde, tunaenda kwa Ali Zaharani. Tarudisha mitaa hii majina ya kiasili, tarudisha. Niombeni Mungu. Sheikh, wewe kazi uliofanya kubwa, Sheikh, umefanya kazi sipatapo kusema, lakini leo acha nikusifu kwenye uwanja wako. Nani amemzidisha Uwesu katika Dar es Salaam hii kwa kutusomesha watoto? Nani? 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 Hajapatapo kuajiriwa huyu. Sasa hivi Sheikh Uwesu ana miaka 75 na karibia. Alipelekwa mahali kiwandani, baba zake watu wa mjini hawa, kwenye kiwanda gani sio alipotoka Zanzibar apate ajira kijana.
Kaenda siku moja kashindwa kuhakika, siku ya pili kageuza, karudi madrasa kusomesha mpaka leo. Kakataa kazi za kuajiriwa, miaka hiyo ajira nyepesi. Leo hata mtaa hana huyo. Tunamtambua Sheikh Uwesu Kibosha mzee, kazi aliyofanya Sheikh Uwesu Kibosha mzee. Tunataka atangulie mbele ya haki, tuanze kuwasifu, tuanze kumsifu, tukusanyike hapa. Sheikh Uwesu alikuwa hivi, alikuwa mwanachuoni, alikuwa hivi. Tuwasifu waja wake Mungu wakiwa hai, kwa sababu hizi ni karma kutoka kwa Mungu. Tuwasifu waja wema wakiwa hai, wao hawapendi kujisifu. Basi sie tukipata nafasi kama hizi tuwasemee watu wawajue. Mwalimu wangu, kiongozi wangu, mlezi wangu anafurahi hapo. Unajua kwa nini? Mimi nilipozaliwa, watu wa zamani wakipeana taarifa kwa siri, akatumwa mtu kwa Sheikh Ramadhan bin Abbas, ijlis, kaa kwanza, kaa, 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 ijlis, kaa, kaa, kaa. Akatumwa mtu kwa Sheikh Ramadhan hapa, akaambiwa mtoto wa yule amepata mtoto wa kiume. Sheikh Ramadhani wakati nadhani alikuwa akimfanyia mtu dua, akamwita Uwesu, Uwesu, Uwesu. Sheikh Uwesu ametoka Zanzibar likizo, kaja kufanya kutembelea kwao, ameitwa na Sheikh Ramadhani, nenda kwa Gile hapo, mwanaye amepata mtoto wa kiume mashallah, nenda kamwadhinie, nenda kamwadhinie. Sheikh Uwesu unajua mwendo wake speed, alipata kuumwa kuna wakati akafanyia operation ya si ya kitu gani, akaambiwa bwana usio unaenda kwa mbio mbio, madaktari itashanika mshono huo. Siku ya pili analikatiza jangwa. Mimi nikamwambia Sheikh usimeambiwa jana, wewe toka hapa, akanambia mimi nawahi mara. Ndio Sheikh Uwesu natembea speed, hajawahi kutembea. Akwambia huu mwendo sio wa mbio, huu ni wa haraka haraka, watakiwa mtu uwe fit. Ndio maana chuma cha miaka 75 hiki hapa. Mazoezi ya kila siku, anatoka Magomeni kwa mguu kuja kutusomesha kila siku ya Mungu, hajapatapo kulazwa mpaka apata matatizo tena, kisha kwa mtu mzima huyo. Mungu alimpa siha, alimpa afya. Alipokuja hapa nyumbani, hii nyumbani kwake, anaingia masaa yote, akaingia akaniadhinia, na aliadhini, nimeambiwa kwa rasti. Tena sasa sijui atasema mwenyewe rasti ya aina gani, haki ziko rasti kali. Sasa alhadi miamba hiyo watatuambia ustadh Walid. Lakini marehemu bibi yangu akanihadithia leo, Sheikh akastuka, huyu mtoto kapata wapi mambo hii? Akanambia wakati anakuadhinia huku msikiti wa Idirisa adhana ya saa 10, marehemu Sheikh Shabani naye anaadhini, Sheikh Uwesu akaendelea adhana mbili zimekuja kwa wakati mmoja. Shekhe, wakati huo Kariakoo sio hii tena. Sasa alipomaliza anasema akanishika mdomo wangu, toka nizaliwe sijai kuona mtoto anafinywa finywa kidomo. Kingine kakaa mama anaona huruma, kitoto chake mwenyewe cheupe cheupe kinafinywa Anafinywa nani mdomo, akapiga dua akaondoka. Kanihadithia Bigile, siku niliyoshinda ukatibu mwenezi, nimerudi usiku na furaha, akanambia aliyekuadhinia huyu 2007, na wewe ufundi huu wa kusema Sheikh Uwesu mheshimu sana yule, alikuwa akikufinya midomo na katoka kwa Sheikh Ramadhani kapewa amri na anasoma kwa Sheikh Hassan bin Amir, alimtaja hapa mwamba hapa, mwanachuoni, una baraka wewe, tulia. Ananiambia tulia. Baada ya miezi 6 bibi yangu akatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu akampa alonlea Sheikh Uwesu kipenzi cha Bigile binti yake, akitoka huko na ni mwendo wake si mnaujua, lakini lazima aingie bonde namba 1. Bigile mwenyewe kakaa barazani na chupa yake ya kahawa, anavuta uradi wake, anaenda na mbusu bibi yetu, anarudi anaanza kusomesha Sheikh Abu Bakar. Watu walikuwepo wale. Sheikh Uwesu ni Dar es Salaam, ni mtoto wa kimji, min ahli, kadhalika kwenye mji huu Kariakoo hii kwao Ununio asli, na ana msikiti kule kubwa. Na sisi tunasapoti mwalimu wetu huyu. Ardhi nimeambiwa kuna mgogoro, ndugu yetu Hussein Sadiq yuko ardhi, tatatua hili jambo. Ndejembi mimi sahibi yangu kamaliza kesi ya mgogoro. Simu yangu moja tu anapokea mdogo wangu kwao fire pale Ndejembi, watu wanajua mbunge wa mgogo na nini, katulia fire, takupeleka kwa mguu wangu, takupeleka kwa mguu wangu, naambia mwalimu wangu, usipofanya tusijuane, apewe hati yake na kila kitu kamilike. Na mudu Sheikh Uwesu yuko hapa toka mwaka 95, miaka 30. Hii hadhara 30 ya 31 tunasoma kwa sababu ni kalenda za Kiarabu. Mwaka 95 uchochoroni alianzia hapa, kumempa maskini watoto marehemu Bisedu, waja wema wale, kampa sehemu hapa aje kufundisha watoto wa Dar es Salaam. Marehemu Bisedu, Mwenyezi Mungu mrahamu, kipenzi cha marehemu bibi yangu, wakikaa wenyewe barazani na Bi Masika Faraji, mji upo bado wakati huo. Hehe, mlikuwa wapi nyie wazee wa Dar es Salaam? Bi Mariamu ndio wanatembeleana, wanazikana, watoto wao na wajukuu zao wametulea kama ndugu, wametulea pamoja. Leo Sheikh Hassan bin Amir wa kukosa mtaa katika Kariakoo hii jina, mimi nitakubali mie. Sheikh Ramadhan bin Abbas, hichi kipande cha kutoka hapa Mkunguni hapa kwa Chaurembo mpaka pale kina shida gani? Jina likibadilishwa kuitwa Mkunguni ikaitwa mtaa wa Sheikh Ramadhan bin Abbas, tatizo ni nini? Heshima ya wazee wetu wa Dar es Salaam imepotea, imeondoka, na sisi tuko kimya. Kasim Juma, kazi aliyofanya kupigania Uislamu, kupigania Dar es Salaam, tunakosa kumpata kimtaa kimoja pale, ibaki kumbukumbu, watu wakizaliwa sema huyu nani, kwa mbona Kasim Juma ilikuwaje? Atapewa habari zake, atapewa. Waliokuwepo watawaambia vizazi vyetu wakati huo. Tarudisha inshallah, tarudisha heshima ya watu wa Dar es Salaam, tutarudisha kwa kushirikiana na sisi wote. Mungu atatusimamia. Kila mtu mbona hakuna shida watu wa sehemu nyingine wakipata majina, na sio wao tu. Pengo mtu mzito Amefanya kazi hapa katika kijiji chake. Kuna shida gani kutoa mtaa mmoja kumpa? Maanake sisi Waislamu hatuna ubaguzi wa kidini. Mtume aliishi hivyo, alikuwa akikaa na manaswara, anawasaidia. Sisi hatuna shida hiyo, kama baadhi ya watu wanaotaka kuaminisha. Hatuna pengo, atapewa mtaa. Ndio Sheikh Said ukinitunza utanyanyua watu, na nashukuru, lakini basi niwe radhi basi, nitakuzungumza jambo kidogo kubwa, niwe radhi Sheikh wangu. Lakini hilo ndio Ukatoliki. Basi nakuombeni, shanitoa kidogo kwenye reli hapo. Mungu jalie nirudi kwenye mstari mie wewe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo tutarudisha heshima hiyo na tutafanya macho meupe, wala tutakuwa na haya kama wenzetu wengine walipokuwa hawana haya. Hakuna haya, kwani tunaoneana haya kwenye nchi yetu, kwenye jiji letu. Kuna mtaa sisi unaitwa Mansfield wa zamani. Kweli tunahitaji kuendelea kuwa na Mansfield kama tu Mansfield. Mansfield inahusu nini sisi? Mansfield kapanda juu ya meza huko. Mansfield, mji huu kipindi hiki Uwesu, Sheikh Uwesu tutamtengenezea mazingira mazuri ya kusomesha watoto. Sisi wote tumelelewa hapa hapo la Abasia, na tutarudisha udugu wetu baina ya madarisi zetu mbili. Ndiyo tutarudisha. Sisi Waislamu hatutakii tuwe na nongwa ya kupitiliza. Tutarudisha na kuahidini, tutarudisha na kuahidini leo mbele ya uwanja huu, na Mtume yupo hapa. Tutarudisha heshima yetu, tutarudisha udugu wetu. Sheikh Abbas atakuja hapa, Sheikh Uwesu atakwenda pale na atatamba. Inshallah mwakani nitayumba hapa na Sheikh Abbas. Insha Allah, insha Mungu nijalie jambo letu liwafikishe. Nijalie Bwana, nijalie, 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 nipe nguvu ya kuliwafikisha hili jambo. Mungu nakuomba kwenye uwanja huu, nakuomba, nakuomba. Basi, basi, basi. Basi, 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 Sheikh Khalas, basi, basi. Karibu Sheikh, karibu Sheikh, karibu Sheikh. Sheikh wali.